Ikiwa leo ni Mei 8 mwaka 2024, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amezindua programu maalum ya siku 3 ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi wa mkoa huo. Wananchi wamejitokeza kwa wingi kwenye ofisi yake kuelezea changamoto zao, huku Makonda akiahidi kufanya kila linalowezekana kuhakikisha haki inapatikana kwa kila mmoja. Amesema zoezi hilo linazingatia agizo la Rais na ni sehemu ya jitihada za kuendeleza ahadi za kuboresha maisha ya wananchi. Kero zinazosikilizwa zinajumuisha masuala ya kijamii, kiuchumi na kisheria. Makonda amesisitiza umuhimu wa uwazi, usawa na uadilifu katika kutatua changamoto hizi. Aidha, ameonyesha nia ya kujitolea kwa dhati katika kuwasaidia wananchi wa hali ya chini, akiahidi kutoa msaada wa kisheria na rasilimali nyingine kwa wale wanaohitaji.
Muhimu sana tuitumie nafasi hii angalau tupunguze maumivu ya wananchi wetu. Na naomba niwaombe, ng'ang'ania muujiza wako. Usikubali kutoka kwenye dawati bila kuridhika na kupata haki yako iliyokamilika. Wanaosoma Biblia wanajua ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo lazima leo tutangaze unyonge sasa. Lazima tukubali ya kwamba tunaitetea na kuipigania haki yetu kikamilifu. Mimi niwahakikishie, Daktari Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wetu aliyejipambanua tangu mwanzo, hataki dhuluma. Na ndio maana nawaambiaga watu, ukimsikia mtu anapiga porojo huko, oh, unajua mambo haya na nini, unajua huyu haijui shida na wala hajawahi kupita kwenye changamoto ambazo Watanzania wanazipitia. Wewe pata picha unabomolewa nyumba yako, pata picha unanyang'anywa kiwanja chako, pata picha mtoto wako analawitiwa, pata picha umefanya kazi katika utumishi wa umma, umefika hatua ya kufuatilia mafao yako haulipwi. Pata picha umeuziana na mtu kwenye biashara alafu kachukua mali yako. Maumivu ulionao ni ya namna gani? Alafu unaenda kwenye mamlaka inatakiwa kukusaidia na yenyewe inaongea kifupi tu, hapa ulikosea. La hasha, hapana. Lazima tusimame upande wa wananchi kupigania haki zenu. RPC jana nimemfuata ofisini kwake, akasema OCD tu wa hapa mjini ana polisi 400. Inawezekana akawa anapata taarifa ya kujua polisi wanawatendea haki, kumbe wako polisi wengine hawawatendei. Naye kaleta timu yake yote ili kila jambo linalotokea ndani ya mamlaka yake naye anachukua hatua leo hapa hapa. Kupigania haki, usisikilize porojo za watu walioshiba. Imani yangu, Biblia imeniagiza ya kwamba napaswa kusimamia haki hata kwa gharama ya maisha yangu. Haina maana yoyote ile kukaa kwenye kiti wakati watu unaowaongoza wanateseka na shida ambazo ziko ndani ya mamlaka yako. Tukiwahudumia vizuri hawa wananchi, Mungu wetu atatupa heri katika maisha yetu. Tukiwatendea haki wananchi hawa, Mungu wetu atatuepusha hata na magonjwa. Narudia tena, mimi Paul Christian Makonda, kwenye kusimamia haki ya wananchi niko tayari kupoteza chochote ili mradi mtu mmoja apate haki yake.